Hi, akitise ni mpole. Na remember nilikuambia kwamba kama we ni pesa huwezi ukani stress, huwezi ukani unstress. Na leo tuko hapa ndani ya Nairobi. Leo tuko hapa tumepatana na kijana wetu ndani ya show. Show yetu ni babu, show yetu ni kubwa ambayo tutakutana na watu wote ambao wanatupatia mwelekeo. Labda watu hawana mwelekeo, lakini leo tunapewa mwelekeo na watu ambao tumepatana hapa kijijini. Tunatembea vijijini vijijini hapa Nairobi. Estate zote tutakuwa tunatembea tukipata mahojiano juu tu ya watu vile wanakaa, vile watu wanafanya kazi zao, vile watu yani experience yao ni gani kwa maisha yao. So leo tuko hapa ndani na mgeni wetu, acha tuone mgeni wetu anaitwa nani. Labda ndugu yangu unaitwa nani?
Ero, mimi naitwa Masai Sangale.
Unaitwa Masai Sangale. Karibu sana kwa show.
Eh, asante sana.
Labda hii Easter inakupeleka aje?
Ah, Easter hapana iko mbaya, iko mzuri.
Iko mzuri eh?
Eh, hapana iko na
Unajua kuna mtu alisema ati mwaka umechanganyikiwa juu Easter imekuja siku ya uongo.
Hapana, Easter ni mzuri sababu leo ni Monday. Na mimi sijui kama umeokoka siku ya leo.
Nimesikia Yesu anafufuka leo. Okay. Sawa, so niko tu na maswali kadha wa kadha ambayo Masai ningetaka kukueleza ama kukuuliza because kuna watu ambao huko nje wamekaa tu wanateseka huko nje. So nataka tujue maoni yako ni yapi. We labda unafanya kazi gani?
Mimi iko mwana boda boda.
We ni mwana boda boda, eh? Umefanya kazi labda huyu uboda boda miaka mingapi hivi ama muda upi?
Ah, mimi amefanya boda boda kama miaka 10.
Miaka 10. Hiyo ni kazi nzuri sana. Na unaona kwanza hii kazi yako inakupeleka vizuri sana hii economy.
Eh, hapana iko mbaya.
Haiko mbaya sana. So labda tu uambie, labda unaweza ambia aje mpenzi mtazamaji pale mwenye anasema pale mwenye amekaa tu nyumbani. Unajua kuna watu ambao wamekaa tu nyumbani wanaona uboda wanasema hii ni kazi mbaya. Kuna watu ambao wamesoma, labda wamesoma fika wapi?
Hapana, mimi hapana enda shule.
Oh, panaenda shule. Kuna watu huko nje wamesoma fika mpaka university wako tu nyumbani wamekaa, hata wamengojea kazi. Unaweza wapatia ushauri gani kivyako kama wewe mwana bodaboda? Unaweza ambia aje watu wenye wako nyumbani wako na degree, wako na diploma wanalia tu wakisema mimi nimesoma na sina kazi. Unawaambia aje?
Mimi ile kitu naambia hao watu, hata kama mtu amesoma mpaka ako na sigiri, atapata kazi, afanye kazi ile ya mkono ile inapatikana, asianze kutafuta ile kazi amesomea, sababu siku hizi hapana iko soma alafu unapata kazi.
Ni ukweli.
Sasa fanya kazi ile inapatikana, kama ni mjengo, kama ni pikipiki kama mimi. Sasa utafanya sababu hapana iko na shida. Na saa hii tunashukuru rais sababu amepunguza mafuta. Na tunaambia rais mambo ikae namna hiyo, na maneno ikuje polepole. Hata mafuta hata kama inakuja mpaka shilingi 150 na isimama hapo, tutafurahi kabisa, sababu sisi wana bodaboda hatutateseka tena, tutafanya kazi na mambo iko mzuri. Mambo ya hata manyumba tunaweza ongezewa hii ya manyumba hizi levy, hii levy sijui inaitwa kulewa levy ama Ah, hiyo.
Levy, house levy.
Sasa tunataka hata sisi tuongezwe hapo. Ambia rais mambo hapana iko mzuri. Sasa yeye afanye hivyo, aendelee hivyo. Na sisi hiyo miaka ingine inakuja, sisi anachagua yeye tena.
Sasa wewe unasema ya kwamba oh, once president ameteremsha hii subsidy ya we usually say that is subsidy hii ya petrol imeteremka chini. Kama wewe mwana potapota, mharakati wa potapota, unasema ya kwamba unafurahishwa na kitu ambacho inafanya because rais alisema atakuwa anateremsha bei ya mafuta kila mwezi.
Eh, sasa mafuta ikiteremka hiyo itakuwa mzuri, sababu unajua mafuta ndio yanapandisha kitu ingine. Sasa mambo ya unga tunaona unga imefika shilingi 100. Tunaambia rais afanye mambo hiyo ikae mzuri hivyo.
Sasa unasema unga unakula, sasa unakula ugali kama unashiba.
Ah, mimi hata naweza kula unga tano kwa siku, kilo kama 10. Sasa hiyo si unaona ni mzuri? Sasa hata kama mimi na Masai naweza kuwa kama Mluhya kama wewe, wewe nakula kilo ngapi kwa siku?
Mimi unajua Mluhya kwa unasema ati kama yeye ni mgonjwa anaweza kula kama kilo 6 kama yeye ni mgonjwa, lakini akiwa mzima, akiwa tu mzima si mgonjwa, inatakana kilo 10 and above kwa siku. Hiyo ndio at least yani.
Lakini mimi sasa najua ya kwamba Mluhya hapana iko kula ugali kushiba. Anasema anakula ugali amalize, sababu hajui kesho kama itafika.
Okay, sisi Waluhya huwa hatukuli kushiba, tunakula kuchoka. Ukiona Mluhya amekula kacha ugali, huyo amechoka, atarudi kukula baadaye. Sawa sawa. Lakini sasa nimeshukuru sana Masai ndani ya nyumba. Kumbuka Masai amesema ya kwamba kama uko hapo nje uko na degree yako, uko na diploma yako, please usichague kazi. Maana kazi ya kupata kazi ndio kazi tena. Unajua Kenya kusoma si kazi.
Kazi ni kutafuta ile kazi yenye umesomea kwa hiyo miaka yako. So ukiwa pale nje, no matter where you are, no matter you have a degree, no matter you have a diploma, no matter you have a certificate, the work that have come, remember that job. Shikilia ile kazi, iwe mjengo, iwe nini, manze itakupatia riziki yako. Ku avoid mambo mingi, jiunge nao manze. Tuko hapa na watu wa bodaboda, tuko na wengi sana, tuko na mwingine hapo nyuma yangu kuna mtu wa bodaboda mwingine pale pia, sijui kama amefurahia. Unaweza kuja ukaongea kwa kama uambie mpenzi mtazamaji pale, uambie ni haswa nini haswa ambayo umeona kwa ubodaboda kizuri ambacho anaweza ambia watu.
Kuja ongea hapa kidogo.
Ndugu yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Labda unaweza ambia mtazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert.
Unaitwa Robert. Robert, karibu sana kwa show. So tuko hapa, mimi naitwa Mpole. Na hii ni show tu ambayo ya kuuliza tu maswali kuona maoni yako ni yapi kuhusu hii maisha yako yenye unaishi na hii uendeshaji wako wa pikipiki.
Okay. Hey, hii maisha ni ngumu.
Ehe.
Ni ngumu kwa sababu hata mafuta iko juu. Sasa kama sisi wana bodaboda tunaumia sana.
So unasema mafuta iko juu sana sana, nyinyi wa bodaboda mnaumia juu ya mafuta iko juu sana.
Si
Na sasa unaambiaje rais pale juu ya mafuta?
naambia rais ashukishe maisha jinsi alikuwa ametuahidi. Alikuwa ametuahidi sisi wana bodaboda na bado mama mboga. Sasa najua hadi ni deni, lazima afanye venye ilikuwa inatakana.
Ni ukweli sana. So rais anaambiwa hiyo uliahidi, please tutumishie wananchi so that mkataba ujao utachaguliwa. Na labda hii unaona pia unga ilikuwa imepanda, nimeona sasa imeanza kushuka shuka. Labda kwa maoni yako unaona iko aje pale?
Mambo ya unga mimi nijaona mahali imeshuka. Unga tu naona bado iko 180 huko juu.
Ah,
Najua kuna watu bado, sisi wote hatutoshani.
ni ukweli.
Na sisi hata hiyo pesa hata kupata hata ni ngumu bwana.
So unga, which means unga iko tu pale chu 180. Na nimeona kuna maduka mengine wanauza sijui 130, 120. Sijui nimesikia wengine wanauza 120, 130. Hapo hujaipata na hiyo unga?
Mimi nijakutana na hiyo unga.
Mhm.
Eh.
Hey. Wow. Lakini wanasema unga iko?
Unga iko 100. Iko 100, imefika 100.
Unga kuna mali iko 100.
Sasa akienda hii supermarket iko hapa nyuma, tapata unga na shilingi mia ngapi?
100.
Eh.
So wanasema kwamba tembelea hapa nyuma ya supermarket hapa kuna unga ya 100. Sijui kama kunayo. Twende uniangalie kama kunayo.
Maybe uende tu uangalie sasa, na hiyo mimi sijui sasa hiyo ya 100.
So next nakuwa namletea tuone unga sukari kama imeteremka au bado iko pale pale inalilia pale juu. Na sukari nayo unajua labda watu ndio wanapenda kunywa chai asubuhi ya hii baridi ya Nairobi. Wewe chai unakunywa?
Hey, chai mimi nakunywa sana. Najua mimi sio mlevi, lakini chai ndio nakunywa zaidi ndio nilewe.
Oh, sawa sawa. So unasema sukari pia iteremka kama iko tu sawa?
Lazima sukari iteremke, iteremke ishuke chini.
Sawa sawa. So hii ni maoni tu ya Robert pale akisema mambo ya unga iteremuke na mambo ya sukari pia iteremuke because yeye halewi, analewa na chai. So rais pale kama unatazama pale, angalia mambo ya sukari. Lakini tunasema kwamba mafuta ikiteremuka kila kitu iteremuka chini. Ama lazima Masai?
Kila kitu atateremka chini. Najua mafuta ndio napandisha. Akiteremka kila kitu anakuja chini.
Ni ukweli sana.
Kama saa hii sukari inafika shilingi 130, naona hapana iko mbaya. Sasa sisi mtu alikuwa anakunywa kikombe moja ya chai tunaongeza ikuwe kikombe tatu sababu sukari iko chini.
Sawa sawa, huyu haina shida. Karibu sana mazee kwa show yangu mazee, nimefurahia sana. Robert, lakini najua mambo itakuwa sawa. Wewe nia yako ni kulia tu mafuta iteremke iteremke ifike 100.
Mi maisha ishuke chini.
Maisha ishuke chini.
Ishuke chini jinsi rais alituahidi. Kwanza alitudanganya sisi kama wana bodaboda. Najua hizo maahadi ya uongo sisi hatupendi.
Ni ukweli.
Najua tutakutana tu hiyo next time kwa ground.
Ni ukweli sana. Sasa ni maoni tu ya wana boda boda ambao tuko nao hapa, tumekuwa na Masai, tumekuwa na Robert. Na ukiangalia hapa tuko kwa barabara tunaangalia vile inji inakaa, nimeona barabara iko sawa. Mvua tu peke yake ndiye inakuja, unaona? So tuko na mwenzangu hapa nyuma, labda mwenzangu labda nataka kuongea au huyu mwenzangu hana maoni. Sasa kumbuka kwamba imekuwa ni Important hapa, tumekuwa na Masai ndani ya show, nimefurahi sana Masai. Karibu tena kwa wakati mwingine nitakuja nikuite tuone mambo imefika wapi.
Tuko pamoja.
Nitakuita, lazima tung'ang'ane hii mambo, lazima tujue mambo imefika pande ya wapi.
Tuko pamoja na sasa najua wewe, najua si unajua chama ni ile moja tu ya Rais Ruto.
Yeah.
Sasa hiyo miaka inakuja tutasaidia, tutakuja kuchagua tena UDA. Sawa?
Sawa sawa.
Badilisha chama.
Sawa sawa.
Ile ya my friend.
Asante sana. Asante sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa show mazee, nimefurahi sana.
Pamoja pamoja.
Ya, kumbuka imekuwa tu ni maoni kati ya mwanaboda wa bodaboda wawili, tumekuwa na Masai hapa, tumekuwa na Robert, na wametuambia kwamba tu the main key wamesema ya kwamba subsidy ya mafuta iteremke chini. Ndio maana hiyo ndio walikuwa wanaongelea sana sana, maana wakiteremsha mafuta bila shaka kila kitu kitakuwa chini. Ndio maana hii ni Enny Mpole Show na tupatane wakati mwingine, au sio? Bye bye.